Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo ni siku ya pili ya marejeo ya aya za surati Rum, na jana tulisimama katika aya ya 8 ya surati Rum yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda ma bainahuma illa bilhaqqi wa ajalin musamma wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun. Tumesema aya hii inamwelezea binadamu, anamtaka binadamu atumie akili yake. Mwenyezi Mungu amemuumba bora wa viumbe, kwa hivyo lazima kutokana na ubora wake kwamba amepewa uwezo wa kufikiri, na Mwenyezi Mungu anataka binadamu afikiri ili afikie kwenye haki. Au lam yatafakkaru, basi wao hawakai wakafikiri, bali sio kufikiri tu, waanze tafakkaru fi anfusihim, kujifikiria nafsi zao, wajizame nafsi zao. Alafu kisha akasema ilivyo kwa lugha mtu alivyosema katika paragraph yoyote unapoandika, unakuwa unaelezea jambo ambalo unataka kulielezea chini kwanza kwa sentence ya mwanzo. Ikiwa kama hii ndio mtu anatunga tu hivi, angesema wasingejifikiria kuhusu nafsi zao. Halafu anaeleza masala nafsi zao, nafsi zao ziko hivi na hivi na hivi na hivi, au sivyo? Kuhusu ile kutafakari kuhusu nafsi zetu, vipi vilivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Lakini katika falam yatafakaru ma fi anfusihim, pale pale akakupeleka nini moja kwa moja, ma khalaqa, hajataja kuhusu nafsi zao, ma la khalaqa samawati wal ard wa ma bainahuma illa bil haqq. Mwenyezi Mungu akikupa kitu kidogo, basi wewe nenda kachimbue, ukatafute, ukatafakari, ufanye research kuhusu nafsi yake. Shatosha kwa yeye kukwambia hivyo, na akakupa akili kwa jeni ujue kwamba mengi yanafuatia wala. Kama mtu atajizama nafsi yake akaona miujiza, akaona utukufu wa Mwenyezi Mungu na rehema zake na uhodari wake wa kumuumba binadamu mwenye sura nzuri, kamuumba nini fi ahsani taqwim, au sio? Katika hali iliyo nzuri, mikono namna gani imeumbwa, viungo namna gani, uso wake namna gani unaopendeza, macho yamekaa vipi. Ungepewa jicho moja wewe au jicho moja mbele moja nyuma, ukamwona mtu njiani ghafla usiku moja jicho nyuma moja mbele, si utakimbia mbio? Lakini ukimwona mtu yote mwenye macho mawili kama wewe na pua na mdomo, subhanallah. Halafu watu wanafanana. Halafu wewe acha nafsi yako, jitizame wewe na mkeo, halafu watoto wako. Watoto jinsi wanavyotoka sawa na wazee, ikiwa mama ikiwa baba, anatoka namna usemaji wake, namna uendaji wake, namna mambo mengi sana yanafanana, anarishi kwa wazee. Hili jambo peke yake ni jambo la kushangaza kabisa. Unapokaa ukasema walam yatafakkaru fi anfusihim, wajizame nafsi zao vipi walivyoumbwa. Kwa upande mwingine ukizama mtazamo wa nini, namna gani alivyokuwa, kwamba si chochote, tone tulamanii, akawa mdogo, akawa mkubwa, akanini. Pia upande huo fikiria kwa kila upande wa nafsi yake mtu, atazame namna gani alivyoumbwa. Unajua kwamba Mwenyezi Mungu ameumba. Kwa hivyo kuumbwa kwa binadamu, atafikiri binadamu kuhusu binadamu, halafu kisha pale pale kenda kwenye nini, ma khalaqa Allahu samawati wal ardha, hajaumba mbingu na ardhi. Na nini maana mbingu na ardhi? Ardhi yako wewe imezungukwa na nini? Na ulimwengu wote uliobakia, ambayo imetumika mbingu. Mbingu ni kila kitu kilichokuwa nje ya ardhi yako. Sasa samawati wal ardh bimaana alkaunu kullu, bimaana the whole of universe, ulimwengu mzima manake, kwa sababu ulimwengu wako ukitoka nje yake chochote kilichokuwa kinakuwa katika mbingu tena, au sio? Ukitoka katika ardhi yako na kile kilichokuwa pamoja na wewe Hali ya hewa iliyokuwa baina yako baadaye nje ni mbingu, na mbingu ya mwanzo ni ya dunia. Na hii yote sisi tunaita al-kaun kwa Kiarabu, na kwa Kizungu wanaita universe, na kwa Kiswahili wanaita ulimwengu, au sio? Na wewe sehemu ya ulimwengu, ukiwa wewe mmoja ardhi na waliobakia wote ni ulimwengu bila ardhi. Wewe ukijitoa ardhi, ulimwengu wote bila ardhi. Na Mwenyezi Mungu akatumia neno samawati, na samawati ikafasiriwa kwa mbingu saba. Na hivi ndivyo wote vilivyokuwa katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu amekuumba wewe na ameumba mbingu hizi na mbingu ya dunia ndio yenye kukufaa wewe, inakusaidia kwa vilivyokuwemo ndani yake, au sio? Vilivyokuwemo ndani yake, ukitizama mbingu mna namna manyota ndani yake, mna jua, mna mwezi, mna sayari mbalimbali, mna nini yote. Sasa basi, ukitoka kwenye nafsi yako utaona miujiza hali ya juu kabisa namna ilivyoumbika. Je, samawati wal ardh. Kwa hivyo wanapokuambia Mwenyezi Mungu walam yatafakkaru fi anfusihim, alafu kakupeleka nini, thumma akaelezea katika samawati wal ardhi, kakupeleka katika mbingu na ardhi, khalas kakuonesha vitu vyote hivyo vitazame, vimeumbwa, sio? Ehe. Tayeb, Mwenyezi Mungu kaviumba hivi, akaumba illa bilhaqi, kwa haki, au sio? Na ikiwa akaumba kwa haki, basi lazima naye ataiondosha kwa haki. Wa ajali musamma, kaiwekea ajali yake maalumu, kawekea muda wake maalumu. Na hii maana yake nini? Kakuumba wewe, ameumba ulimwengu mzima, na wewe unafaidika kutokana na kila kilichoumbwa kwa ajili yako wewe. Kwa hivyo ukitafakar, mimi natakiwa nifanye nini? Kila kitu kimeumbwa kwa maana, kwa haki, kwa uadilifu, kwa maana. Na maana yake kwamba wewe madhara umeumbwa kila kitu kwa ajili yako wewe, nini umeumbwa bila maana? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, mnafikiri basi mmeumbwa tu ovyo ovyo hivi bure bure, umekuja kwa bahati nasibu tu kaondoka yako, na halafu kwetu hamturudi? La, mtarudi kwetu, mtarudi kwetu. Na ndio kwa maana halafu akasema wa inna kathira minan nasi, na wengi wa watu, biliqai rabbihim, kwa kukutana na Mola wao, kwa kuamini siku ya nini, siku ya Kiyama. Wengi wao la kafirun, wanapinga, hawataki kuamini. Tazama kwa kutoka kwenye nini, kwenye maumbile yako na ulimwengu wote, alafu baadaye kwa kwambia wewe umeumbwa bure bure tu, umeumbwa kwa haki, na wewe umewekewa kila kitu, wewe na ulimwengu mzima umewekewa ajali musamma, muda maalum, na kisha hapo kuna kurejea kwa Mola. Kwa hivyo kwa nini unapinga? Ikiwa kakuumba yeye na yeye ndo alikwambia nitakurejesha kwangu, kwa nini unapinga? Lazima ukukutana na Mola wako usikufuru, ukubali. Awalam yasiru fil ardi, ala huka awalam yatafakkaru, tumia akili. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru, awaendi katika ardhi wakatazama, tumia akili, au sivyo? Kwa mfumo mwingine tumia akili. Na kutumia akili ukikaa hapo hapo ukatazama, ukitumia akili ukenda katika ardhi ukatazama, sasa usikae hapo hapo tu, nenda sasa kaanze kudiscover na kutafuta katika sehemu nyingine, nenda. Afalam yasiru fil ardi, je hawa watu awalam yasiru awalam yasiru fil ardi, hawatembei katika ardhi, fayanzuru, wakatazama, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, wakatazama ulivipi ulivyokuwa mwisho wale waliokuja kabla yao. Wale waliokuja kabla yao mwisho wao ulikuwa vipi? Mwisho wao ulikuwa ni maangamizi, mateso duniani, wanaloangamizwa kwa kila mfumo wa maangamizi, kwa upepo, kwa mvua, kwa kimbunga, kwa nini, kwa kuzamishwa, kwa kubiruliwa juu chini juu chini, sio hayo yote watizame na athari ilikuwepo, mabakaya bakia bakia zile zilizobakia za makutakuta na nini, kuonesha miji ya zamani ambayo iliyoangamizwa, wangeliona wakajua. Walam yasiru fil ardhi, Mwenyezi Mungu anamtaka binadamu aende katika ardhi, alafu kisha atizame, fayandhuru kaifa, vipi kana aqibatu alladhina min qablihim, wale watu waliokuja kabla yao, vipi ulikuwa mwisho wao? Kaifa kana aqiba, vipi ulikuwa mwisho wao? Kanu ashadda minhum quwa, Tena watu wenyewe hawa walikuwa na nguvu zaidi kuliko hao watu wako ya Muhammad, kuliko hao Makureshi. Wanajuacha hivyo kwamba walikuwa na shadidul quwa, nguvu za kwa shadid kubwa, walikuwa na nguvu sana. Wa atharu al-ardha, na wakafanya nini? Na wakaichimbua chimbua ardhi uzuri, wa amaruha, na wakaiamirisha kuifanya imara, wakaistawisha yani, ikastawi tamir, yani kuistawisha kwa kila kitu, kwa kulima, kwa kujenga, kwa kuimarisha majumba, wakafanya kila kitu katika nini, kuboresha, wakafanya kila aina ya majengo. Ikiwa leo sisi tunaringa tuna infrastructure, vitu vizuri vizuri, kuna mabriji na maflyovers na manini na manini tunajenga, utaona gari linavyokwenda katika flyover hilo linakwenda juu, magari chini, magari juu, ndege zinaruka na nini. Haya yote haya taamir, na wakajenga chini majumba yetu mashallah, siku hizi paki za gari zinakaa chini kwa kabisa. Basi haya yote haya binadamu zamani watu walipiga hatua kubwa, karne za zamani walipiga hatua kubwa sana, lakini maangamizi yale yameharibu yakabakisha mabakizo bakizo madogo madogo. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ndio nini iliyobakia athari hiyo iliyobakia ya mabakia bakia, kwa sababu fayanzuru kaifa kana aqiba, watizame namna gani ilikuwa mwisho wao, alladhina min qablihim, tazama mwisho wao ulikuwa maangamizi. Lakini kabla maangamizi, kanu walikuwa ashadda minhum quwwa, walikuwa na nguvu zaidi hawa. Wa atharu al-ardha wa amaruha, wakaichimbua chimbua ardhi na wakaamirisha kujenga majumba, wakapasua majabali na kufanya mahali mwao makazi yao. Kanu ashadda min quwwa atharu al-ardha wa amaruha akthara mimma amaruha, zaidi kuliko hao walivyoiamrisha walivyoimarisha na kuitengeneza ardhi waliotengeneza sasa. Wajaatum rusuluhum bilbayinat, na wakaajia mitume kwa dalili na hoja zilizoko wazi kabisa. Fama kana Allahu liyadhlimahum, lakini kule kuangamizwa kwao haijawa Allah kuwa amewadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa wakizidhulumu nafsi zao wenyewe. Ndio akasema baadaye katika aya ya 10, thumma, ikisha baada hapo, kana aqibatu alladhina asau sua, ikawa mwisho wale waliofanya ubaya, alladhina asau sua, waliofanya ubaya, ankadhabu biayati llah, na kuzikanusha aya za Mwenyezi Mungu, ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakanu biha yastaziun, na wakawa hizi ishara za Mwenyezi Mungu, miujiza yake, walikuwa ayati za Mwenyezi Mungu walikuwa wakifanya maskhara na kufanya stizai. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika aya hizi zinatuonyesha nini? Anatuambia, anakiri na kuthibitisha kwamba kutakuwepo mwisho katika akida. Anatuelezea Mwenyezi Mungu hapa kwamba kutakuwepo kufufuliwa na kukusanya watu na malipo, na akatoa dalili mbalimbali kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza kufanya alivyofanya na kuangamiza chungu zima. Kwa hivyo kufufua si jambo kubwa. Kwa hivyo anathibitisha hapa katika aya hizi, inatuambia wengi wa watu walikuwa haamini kufufuliwa. Jua kwamba dalili zimekuwa chungu zima, ayati la chungu zima, ishara chungu zima za kuonyesha hayo. Naam, na zilikuwa dalili za nguvu kabisa za uwezo wake Allah. Kwa hivyo ikiwa ameweza kufanya mambo hayo yote, hatoshindwa kufanya ya kufufua watu siku hiyo. Mwenyezi Mungu pia anatufahamisha hapa kwamba watu wanaruhusika kwenda katika ardhi na kusafiri na kuona ulimwengu ulivyo, ili wapate kumjua Mwenyezi Mungu zaidi.
Hapa ni mazingatio katika kusafiri. Basi shuruti za safari ziwe kwamba isiwe katika safari zile kwenda kuchuma madhambi au kuacha jambo lilokuwa wajibu, kuacha sala zako na ibada zako, au kufanya maovu alisaa, kwa sababu alladhina asau sua, waliofanya uovu tumeona mwisho wao walikuwa vipi. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu pia anatufahamisha, anatuonyesha kwamba jazaa yake, malipo yake Mwenyezi Mungu ya uadilifu, na mtu yote anafanya uovu atamfika maafa tu. Na Mwenyezi Mungu pia anatuambia kufanya istihzai na sheria na hukumu zake na Qur'ani na aya zake ni kufr kwa mujibu wa aya hizi. Natosha kwa leo hapa, tutasimama inshallah. Hadha wallahu alam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.